Baba, natamani kuishi maisha matakatifu. Si unisaidie tu Mungu, nikuishie Bwana. Nimekuandikia mambo 15 hapa. Natamani kuacha yote. Hii mambo ya kupora kwa biashara ya mfanyikazi mwajiri wangu. Hii mambo ya wasichana Mungu. Ai. Na hii muziki ya reggae Bwana, nasikiza hii muziki. Mungu nisaidie kuacha haya mambo. Nami nitakuishia Bwana. Ninakupea maisha yangu leo. Unibadilishe Mungu, unifanye mtu wa tofauti. Nahisi ndani ya moyo wangu nahitaji maombi ya mtumishi wa Mungu, na ili aniombee neema ya kudumu kwa wokovu. Oh my God, have your way, my God. Oh, thank you Jesus. Hallelujah.
Dresi na mia, dresi na mia, dresi, dresi na mia, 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 mia.
50 50 hapo dress. 50 50.
Dresi, dresi, dresi na mia, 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 ma.
Hey. Ya warembo 50 50.
Mia, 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 ya mwana, ya mwana, mia.
50 bob, 50 bob.
Mia, ma, mia, ma.
Customer 50.
Karibu, kama sister, karibu, sister, karibu.
50 bob. Eh?
Karibu, karibu, karibu.
Smart hapo 50 bob.
Customer, customer, karibu, karibu, karibu.
Dress ya 50, ya 50.
Karibu customer, karibu customer.
Bwana Yesu asifiwe.
Customer 50, 50.
Bwana Yesu asifiwe.
50.
Ambaye anawahubiria leo ni Pastor Kimani.
50 bob. 50 bob. 50 bob.
Watu wa soko hili, watu wa soko hili, Bwana Yesu asifiwe.
Eh? Eh?
Nimekuja na habari njema.
Eh?
Ninawatangazia kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu amejawa na neema ya kukupeleka mbele kwa hatima yako in the mighty name of Jesus. Ninajua ya kwamba maisha haya ni
50 bob, 50 bob, 50 bob. Hapo ni ya 50. A 50.
Umefanya vizuri kumkatia hiyo waya. Akwenda huko. Hapa ni soko. Hapa soko.
Aende church, aende church akafungue huko.
Akajenge kanisa na huko. Haha ti thoko na ndirĩ ndĩragĩkũhe mũcene.
Eh.
Ĩ? We.
We kajo acio, yacio kajo, kajo, kajo.
Ngai, Ngai akumio Sister Ruthu.
Ngai akumwe dada Naomi.
Ũrĩ okuo wega.
Ndĩrĩ o kuo niĩ ndirĩ na kaũru.
Yes.
Gũkĩhana atĩa?
Bwana amezidi kunionekania na ninashukuru Bwana kwa nafasi yake.
Amina, amina. Ndakwĩra niĩ ndiraigua gũcoka na thutha.
Usijaribu kurudi my sister.
Hey, ndakwĩra.
Mmefika.
Mumeshafika. Karibu ndugu Simon.
Amen, amen. Asanti. Sasa mi naona muda hauko na sisi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yes, karibu.
Asante.
Naona muda hauko na sisi. Na ninaona si Kimani atoke ma ministry.
Ni kweli.
Mambo ya maombi mliwacha.
Watu walilala.
Watu walilala. Mtu kama Simon kama saa zingine hajielewi. Na mimi nataka turudi mahali tulikuwa.
Amen.
Wakati wa kufunga. Alienda wapi by the way? Sijui alisema ni Bible school ama ni wapi?
Bible school.
Sasa nataka tupange maombi ya 14 days Karura Forest.
Ndio hiyo. Nakwambia.
Hakuna kukula, hakuna kukunywa.
Ehe.
Hallelujah.
Kwa sababu naona tuliangamia.
Nakwambia dada Naomi, umeongea mambo ya maana sana.
Tuliwacha kuomba. Yes.
Hii maombi lazima tuende Karura.
Kabisa, kabisa. Lazima tuende.
Lazima. We, dada Naomi.
Ona dagwe dagwa.
Aya.
Oh, huyu hapa.
Kimani amefika. Kimani, Bwana asifiwe.
Kai, Kimani amerudi.
Kimani.
Karibu sana Kimani.
Kai.
Kwani ni midi ta mama ni long holiday ama ni tamu moja?
Karibu. Oi, karibu mtumishi.
Karibu sana.
Arĩ na ariũ ithe witũ,
Nĩguo.
Nĩguo.
nĩ ndacoka.
Karibu, karibu, karibu.
Karibu sana.
Hata mkiniona hivi, nimerudi huku kwa kufuata sauti ya Mungu.
Oh.
Vile nilitoka hapa Neema Ministry, nikaenda kule Bible School. Nilikuwa na hepa hii mashida.
Haya. Hey.
Tumekosa pesa, Ndio sisi tunafukuzwa crusade. Mashida ilikuwa mingi. Nikaona tu toroke niende Bible school. Lakini Mungu kiwa kule akaniambia hivi ya kwamba rudi kwa shule yangu.
Ati shule.
Ingine tena.
Shule ingine.
Hata tulikuwa tunashindwa sasa nani hata atakuwa anatuhubiria.
Mtumi.
Kama saizi tumepanga maombi ya 14, hatukuwa na mtu wa kuhubiria, nafasi yake iko bado.
Ndio hii mtumishi wende utatuhubiria next time tukiwa Karura. Karibu.
Si sasa tupangane hivyo.
Mi wacha nikashughulikie logistics.
Sawa sawa. Simon, kidogo nilikuwa nataka kuambia kuhusu zile pesa zenye tulikuwa tumeweka.
Dada Naomi,
Oh, chairman.
treasurer. Dada Naomi,
Chairman.
treasurer.
Yes.
Jesu anenehe.
Jesu arokumio.
Grow. Yes. Unajua nimeona tumefika millennium na Yesu bado hajarudi.
Yes. Tusikufe moyo. Tusikufe moyo, atarudi.
Yes.
Yes.
Na nimeona nimemngojea. Kwa hivyo nilikuwa nauliza kama tunaweza tukamgoja pamoja.
Chairman. Chairman, what do you mean?
Ni kama huelewi ile kitu najaribu kusema. Ningeomba uwe mke wangu. Naomi, will you marry me?
Ah, Kimani. Kimani. Ah. Yes, I'll marry you.
We. Have your way, Lord.
Have your way.
Have your way. Hallelujah. Naomi, sijui kama unafuga.
Yes. Niĩ ndirehinga.
Si tuende nikununulie kahawa.
Ah, sawa sawa, nawe ndũrehinga.
Wa.
Hey, hey. Na kanisa za Nakuru zimekauka sana. Yani I've been managing 50 members for the past 5 years. I think now I need to relocate Nakuru niende Nairobi. Ama hata Thika Road. Juu, hai, kumekauka. Ai. Gwĩka atĩa rĩu? So 50 members nitaachia nani? Na sina assistant pastor. Ama niuze tu kanisa.
Hey. Hey, Nakuru ni kuzuri.
Ay, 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 ay.
Wow. This city is beautiful. Wonderful. Mchungaji Mathayo.
Yes, mtumishi.
Wewe nakuonaga pale sokoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Pastor Kimani.
Yes, Kimani.
Nimetoka kule mji wa Nairobi, nimekuja hapa Nakuru tuanzishe huduma.
Umetoka Nairobi ukuje Nakuru kuanzisha huduma.
Yes. Ndio. Hata ninajua naweza pata hata hall.
Unajua Nakuru ni wapi wewe? Kumekauka kaukau. Unasikia kukauka?
Kau kau.
Umetoka kwanza wewe spiritual leader ni nani?
Nimetoka kwa Archbishop.
Hey, Jehovah.
Ule mmoja tu.
Ukatoka kwa bishop ufungue kanisa Nakuru.
Si. Yes.
Kijana umepotea. Mimi mwenyewe nimeshindwa kupata hall. Wewe upate hall hii Nakuru. Ningekuwa wewe ningerudi Nairobi. Ama fanya aje? Hapana, hapana. Rudi tu Nairobi.
Oh, Ngai wako. Hapana. Nachagua kusikia sauti ya Mungu aliyenituma kwa huu mji na akasema atanisimamisha.
Ninachagua kusikia hiyo sauti. Nakataa ripoti ya wanadamu. Ninakubali sauti ya Mungu aliyenena na atatimiza. Imani yangu iko kwake yeye tu ambaye anaweza kuniingiza kwa hatima yangu. Sitakufa moyo, nitamtumainia Mungu ambaye amenitia kazi nzuri. Oh my God, have mercy on me and establish me.
Kimani, Kimani, heaven has answered your prayer, and I have a new assignment for you. I want you to get into media.
Ai, media na pesa gani? Si radio nimepeana, TV. Hey, Mungu.
Kimani, pesa ya kufanya kazi yangu iko na watu. Ukiniamini nitakuletea watu, Kimani.
Oh God, have your way, my master. Take over. Oh my God. I desire no one else but you, Lord. Come and take over, Lord. Niingize mahali unatamani Mungu. Oh my God. Natamani nguvu zako Bwana. Natamani utimilifu wa ahadi zako. Oh my God.
Mtumishi,
Sindio?
leo unaonekana imekuwa zaidi. Sasa nilikuwa jikoni nasikia kama kuna mtu mnazungumza na yeye. Na sioni mtu hapa.
Hapana. Nyuma mahoya ini.
Okay. Leo inaonekana ni kama
Nilikuwa naomba asubuhi, na wakati nilifika hapa kwa living room nilisikia kumejawa na nguvu za Mungu. Na Mungu akanena, anasema tuingie kwa media.
Gai, unajua anakuambiaga mambo zingine, lakini sasa pesa tutatoa wapi?
Ameniambia pesa za kazi yake ziko na watu wake, na nikikuwa mwaminifu atazileta.
Lakini mtumishi, unajua umepeana kila kitu, unasema tuingie kwa radio na TV. Ona ithuĩ tũrĩkuonagĩra kũ? Ona wa ithuĩ nĩ watwarire TV, sasa si wenyewe tutakuoneaga wapi?
Maono haya ni ya wengi wanaosubiri Injili ihubiriwe duniani kote, na Mungu atafanikisha.
Sawa sawa mtumishi. Sasa mimi kile nataka kuomba tukienda, mtumishi, unaweza peana kila kitu, lakini usitupeane mimi na watoto.
Yes.
Ndũgĩtigĩrio ithuĩ.
Tutigukinya hau.
Nĩguo have your way, our God.
Tupatane morning glory. Haya, koti yangu ya mzee.
Halo. Hey. Ah, niko nyumbani. Eh. Oh, karibuni sana. Mi niko nyumbani. Ehe. Ehe. Sasa mumesema lazima hiyo maneno tuongeleo. Eh. Haya. He, kanisa imekuwa kubwa. Mpaka munaweka magari kwa nyumba yangu hapa karibu na parking. Mumejaza huku. Eh. Na sasa hako kajia tulisema mutoe jia kwangu, mupitie huko nyuma.
Hii maono ni Mungu alitupatia.
Ndio nakwambia.
Twende tuongee na huyu mama tujue kama atatuzia shamba.
Munapitia kwangu kwa nini? Okay.
Hii lazima si ndio?
Yes.
Hatire na thina.
Eh.
Haya.
Ah, hata ndio ule.
Ah, yes.
Wow, unaweza niweka hiyo.
Pole pole pole.
Pole sana.
Mko hana atia?
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Mutungatiri.
Amen.
Leo umeupatikana kwangu.
Niko hapa.
Kutanyesha kweli. Bwana asifiwe.
Yes. Leo networker
Amen.
Eh.
tumekuwa na desire ya kukuona kwa sababu tuko na maono ya kujengea Mungu nyumba.
Eh. Eh. Ni vizuri.
Yes.
Mumejaa huku, mko kila mahali. Eh. Eh.
Lakini sasa tumechora plan na hiyo plan imeingia kwa shamba yako.
Eh. Eh. Maheni.
Sasa
Sasa nimekuja na project manager, wacha ajiintroduce.
Iwezekani?
kwa majina naitwa Mzee Derito.
Ah, ni wewe. Ah. He.
Nimefurahia. Unajua tunashindaga tukiongea kwa simu kila wakati.
Ni kwa simu tu, lakini leo umeniona.
He, ehe.
Sasa tulikuwa tumekaa chini na mchungaji na tukaona ya kwamba kwa sababu kanisa inaendelea kukua kubwa na pia watu wamekuwa wengi, tulikuwa tunataka tufike mpaka hapo kwa plot yako utuuzie.
Neguo. Mumejaa. Nima. Ehe, ulianza vizuri lakini unaenda ukiharibu.
Hapana.
Ulikuwa umeanza vizuri, umeenda ukiharibu shamba ya nani?
Yako
Na sasa unasema Mungu alikuonyesha, angekuonyesha free area. Lazima ingekaribia kwangu.
ni maono.
Hapana, nimekataa.
Tuko na suggestion, tukujengee mahali pengine, tukuhamishe.
Si nyinyi muhame, nyinyi ndigwe haha.
Ai.
Mote si nyinyi muende, nyinyi mumejaa, mimi sijaja. Mimi nawaambia hivi mtumishi, ni vile tu nakuheshimu. We not sell my land over my dead body.
Oi, ciakinya hau we, Ngai akũrathime,
Siuzi. Kwanza edeni.
ubaki salama, Mungu akubariki.
He,
Lakini
Hallelujah.
hebu nipigie
usitie shaka.
Sasa no ni Ngai warĩtie, no nginya tũrĩũgũra.
Iraore ya guy. Hello.
Akĩrĩguo.
Ĩni,
Wanataka kutunyang'anya
Eni.
kanitha ũyũ no nginya wakwo.
shamba.
Eni.
Kanisa lazima ijengwe. Yes, lazima itajengwa.
Itajengwa. Eni. Don't lose hope.
My God.
Na Apostle leo anajua leo ni siku ya anniversary, agiikarire muno. Anajua leo ni siku.
Oh, we give you praise, our God. See how marvelous the works of the Lord are. Lord, we give you worship. Hallelujah. Mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe Apostle.
Amen. Leo tumekuja hapa kuangalia matendo makuu ya Mungu kwa hiyo miaka yote tumekuwa kwa huduma. Kutoka Neema Ministry ambaye tumekuwa pale Nairobi mpaka tukakuja hapa. Mungu ametusaidia, ametuwepea kibali tukaweza kujenga an auditorium like this one, the cathedral. Na pia Mungu ametupatia Church Without Walls, MBCI, TV and radio. Akatupatia many sub ministries, tukianza kumention zitakuwa nyingi sana. Na moyo wangu umejawa na furaha na shukrani kwa umbali huu ambao Mungu ametuleta.
Yes.
Na tunamwamini ya kwamba atatuleta zaidi na atatupeleka zaidi, hata maono ya WRC itaweza kukamilika.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kibali chake.
Amen mtumishi.
Tunaomba Mungu aendelee kutubeba, atusaidie tufike mahali ambapo anatamani.
Amen. Amen. Amen mtumishi.
Oh yes.
Siku ya leo ninaweza shindwa nitashukuru aje, lakini kuna ombi moja mtumishi ningependa tufanye pamoja na kanisa la kushukuru Bwana.
Oh yes.
Nikiangalia zile sacrifice zenye ulitoa, wakati mwingine tungeona kama mambo yamekuwa magumu, lakini katika hii safari ulizidi kumwamini Bwana kwa imani, ukazidi kumtegemea, ukazidi kuinua amani yako. Na ndiposa siku ya leo as we celebrate the 30 years, mimi tunasherehekea neema ya Bwana ambayo imekuwa juu ya maisha yako. Umeweza kubadilisha wengi, wengi wamebadilisha maisha yao kupitia wewe, na ningependa tu kufanya ombi la shukurani. Oh my God and my Savior, oh my Master and my King, ikawa ya kwamba tutazidi kumshukuru Bwana. Oh my God, oh my Savior, oh my Master and our King. Si ni yeye amekuleta umbali huu, si ni yeye amekuonekania. Oh my God, hata tunashukuru Bwana, ikawa ya kwamba hata mahali anakupeleka atazidi kukuinua, atazidi kukusaidia katika jina la Yesu. Oh my God, oh my Master, katika jina la Yesu we give you glory our God. Kera baganda baboria. Amen.